Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nikikupa ile teri tu uvute hivi, sometime arosto haitoki, huwezi kusikia.
Inakuwa itoke.
Yaani mpaka ile nikikupa vile unavyonyonyea vile,
Mm.
basi unavyonyonya ile kuna uchungu fulani unakuja mpaka huku kwenye koo.
Koo.
Sasa ule uchungu ukija huku kwenye koo na ukija ukiwasha ukivuta ndo unapona vizuri. Nikamwambia nyonyea my bruma, akachukua kweli. Yaani ni mtu wa kukaa sana na wabongo mshikaji. Nilipomwambia tunyonyea akachukua ile akanyonyea kweli. Akawasha, kuwasha kuvuta, aanza kuvuta, tunamwambia kamchala oya twenzetu. Hapo naenda saa 1:30 hiyo. Nimeenda saa mbili mbili, saa 1:30 yani tumekaa mle ndani. Chacha hapo au tukateremka chini, tukatoka kwenye tundu letu ile tukatoka au tukaenda zetu. Tukarudi huku Woodstock kwa kina Kunjani huko.
Mm.
Pita pita sehemu huko, sasa tuliporudi tumepita kuna sehemu moja kuna mshikaji Aljabri huyo alinikumbusha, sema nimemsahau jina lake, mtoto wa Kitanga.
Mm.
Nani msahau bwana, alikumbusha jana Aljabri.
Alikukumbusha jana.
Nikampitia Woodstock pale Salt River pale, nikaenda kumtembelea.
Mm.
Na kuna mshikaji mmoja naye alikuwa anapika pika sana pale Woodstock chapati na maharage za kibongo bongo.
Mm. Mm.
Wabongo ndo walikuwa wanapenda sana maharage, watu wanakwenda kula pale, maana hawataki vile vitu vya, unajua website unakaa sehemu mpaka unakumbuka vile vitu vya nyumbani, upate kitumbua nini nini, basi akawa anapika chapati na maharage pale, wabongo hivyo wanakutana.
Chapati na maharage. Mm. Vya nyumbani vya home. Mm. Kibao.
Nikaenda nikapitia, nikaenda kumwangalia. Kuna mshikaji mmoja naye alikuwa anaitwa Taliata, nasikia marehemu naye sasa hivi huyu mtu.
Mm.
Taliata nikawapitia, nikaenda kuangalia hapa, na kulikuwa na Sharifu, alafu kulikuwa na Babu Jumaa.
Mm.
Babu Jumaa sasa hivi yuko nini? Badala ya China hichi kuna kijinchi moja kinaitwaje hapa? Hong Kong.
Hong Kong.
Ya, Babu Jumaa yuko Hong Kong. Kaondoka Cape Town ikaenda Hong Kong Babu Jumaa.
Mm.
Kampitia Babu Jumaa nikaenda kumuona tukasalimiana.
Mm.
Huyo nikarudi zangu Woodstock.
Mm.
Narudi Woodstock tunamkuta Bunju yupo pale, namkuta Buju yupo. Nimeshaingia saa mbili na mbili usiku hiyo na nusu, na Bunju yupo, Buju yupo pale
Mm. Mm. Mm.
na Azizi Adubu.
Jaiga au Jaiga.
Azizi Adubu ndio Azizi Adubu. Ndio jina hilo Azizi Jaiga ni AKA tu, ni Azizi Adubu yupo pale. Ndio ule mshikaji wangu ule Mudi Kamchala sana, anambia bwana Imani Kajole, mimi nishafika muda wa kwenda zangu Doxis.
Mm.
Inakwenda saa 2:30, aenda zake tena Doxis.
Doxia.
Nikamwambia bwana Mudi Kamchala, poa kichaa wangu. Usijali wala nini bwana, kama utakuwepo kesho pitia hapa hapa, sio utakuja kula mavumba, Mungu ajali hapo, sio.
Mavumba.
Anambia poa Imani Kajole bwana, lakini sio uache kupanda meli ili uje hapa. Mavumba ya meli ndio wenyewe, sio uache unaona kitu kimetitia jiwe hapo ukiache maomwa ili uje hapa upate mavumba. Mavumba hapa ni hayo hayo madogo madogo tu, randi 500, randi 100 ngapi, kiatu.
Basi.
Sasa kama meli imefunguka mwanangu, shtakia bahari si. Naambia poa Imani Kajole bwana. Huyu anaenda zake, mimi nakaa na ndugu zangu. Haya Bunju vipi? Ah, poa bwana. Haya tuzalini hizo. Naambia poa. Uko wapi? Mimi niko kule kule bwana. Uko kule kule kwa Waislamu.
Mm.
Ushaona manisefu bwana. Namwambia poa. Azizi vipi? Ah, shwari. Buju vipi? Ah, si tuko hapa hapa bwana, maeneo haya haya bwana. Lakini mimi niko Waining Begi huko.
Mm.
Yule Azizi na yule Buju wanakaa Waining Begi, kuna sehemu kunaitwa Waining Begi ndo wanakaa huko.
Mm.
Haya, tuambie Kunjani. Ah, bwana Kunjani, poa bwana. Machizi wangu mimi bwana natoa hii nini? Kwa sababu hapo tulipo ni karibu na saluni ambayo mimi nanyoa sio eh.
Nanyoa
Sasa Bunju na Buju wakataka wapelekwe kwa muda ule mapema paone.
wakapajua
Basi yule Kunjani akatoka nao. Au twende Manikadiole? Nikamwambia si twende kundi bwana, mimi nendeni. Mtakapo rada mtakapokwenda kuzikuta mkija mtatufahamisha sio nini kinachoendelea.
mtatutuna.
Ah, poa ndugu yangu. Poa. Sisi tumetulia pale, wakaenda huko kaangalia karibia lisaa mpaka wanarudi. Ishakuwa ni saa 4:30 usiku. Nishavuta sana unga pale nilipo. Nishavuta unga sana tu. Aziz Jaega naye kipindi hiyo alikuwa kidogo mteja mteja naye, lakini alikuwa apendi unga sana.
Sana.
Sio mvutaji sana.
Sasa wakati huo mnafanya hizo dili ulikuwa bado kwa mistari au ulikuwa
Hiyo nimekuja tu kutembea kule, niko kwa mistari, nimekuja tu kutembea kule docks, ndo nakuja pale, ndo yule ananishtua yule Kunjani yule.
anakuja kutembea tu ya kwa washikaji kwa doksi? Okay. Eh.
Si unajua Manisefu bwana, kuna vitu vikisha kuingia kwenye damu alafu kuna kundi chako ukikutana nacho unaingia tena unafanya tena mazoezi sio ya kiaina.
Kwenye chaka vile vile.
Kweli wale wakaenda wakarudi sio. Basi Buju sasa tumuuliza, bwana hapa mlipopanga itakuwa saa ngapi? Anaambia bwana Manikadiole hapa si saa 8 usiku ndio itabidi twende.
Ramani ashasoma kila kitu yani.
Na mtandao wenyewe vipi? Anaambia bwana Manikadiole pale bwana si jua hii saluni ya kina Kunjani, tunapanda juu ya bati, si tunapiga konzi tu. Na kuna staili nyingine, konzi tu.
Nyingine ya konzi sio kutoa bati juu.
Wakata tu tap tap, unalikunjua ile bati. Kilikunjua bati tena ukikata kidogo tu hivi, si unajua bati ukilivuta tu hivi la pia linakatika.
Inachanika tu
Basi kwenda ambia sasa itakuwaje? Asema hapa sisi tunatoka mmoja mmoja.
mmoja mmoja
Mmoja mmoja, sio Buju ataondoka na wewe, mimi Bunju na mimi hapa. Natoka mmoja mmoja. Bunju kweli yuko mbele, mimi niko nyuma, ta ta ta, tunaenda, mvua inanyonyota. Unajua Cape watu wengi wanauliza Manikadiole kwa nini anaongelea kila time mvua nini, au sio eh? Yaani weather ya Cape yani dakika yoyote tu manyunyu, kwa sababu
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
sehemu yenye baridi ile. Dakika yote na baridi inapotanda ujue manyunyu yale ndo baridi yenyewe. Mpaka sometimes inadondoka zile chenga kabisa.
benyewe snow zile.
Vikokoto vile chini. Basi ile saa 8 kasoro si tukatoka. Mpaka kufika ile eneo. Bunju ananiambia Manikadiole hapa juu akikuta kile mimi nitashikaje? Nikamwambia kaa shika hapa, nikamwekea mikono akapanda mabegani, kushika mkono juu hivi akajivuta kweli. Kujivuta yuko juu ya bati. Kwenye kile kisaluni cha ule Kunjani ule. Sasa kufika kule juu kama zile walizoweka wewe Manisefu ipo imezunguka kule juu.
Electrical fence
Alafu inalia, sio kwamba ilii, inalia kabisa. Tata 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 tata.
shoti yani
Inalia ile nini. Lakini haisumbui. Ya vile mara kina Buju wameshafika chini. Vipi poa? Amuuliza Buju, bwana huko juu kuna electric fence huko. Anambia bwana wewe. Akamwambia Jaega, Jaega, nenda pale Woodstock ukachukue mnyororo wa mbwa. Yule Jaega akaenda mpaka Woodstock, kaenda ukaletwa ule mnyororo wa mbwa ule. Ukawa umefungwa na kamba tu kidogo. Wafunga kamba ya manila nyuma ili apate kwa kushiki.
kushika.
Alafu ule mnyororo ule ukawekwa katika ule waya. Tap, kuzigusanisha zote nne zile. Si unajua mnyororo na uko hivi. Na kuzigusanisha, ile kuzigusanisha tu zikapiga zote zile. Pele.
Sasa alama ikulia
Alafu bado iko kivyake. Ile kuzigusanisha tu zile zikapiga shoti. Pele. Buju anamwambia Bunju, yani hizo waya hapo zilipopiganisha shoti, kata za chini. Kata za chini, lakini kata katika Usikate mpaka ikatokeza kwenye nguzo huku. Yaani kata hii alafu hii nyongorote kwenye nguzo, na hii huku kikata nyongorote kwenye nguzo, na kata ya juu nyongorote kwenye nguzo, na kata ya huku nyongorota kwenye nguzo. Kuna vile vikombe vyake vilivyopitishwa zile waya.
Mm.
Sasa unaikata alafu unairudisha kwenye hii waya nyingine, na ile kule unarudisha kwenye kikombe. Kwa sababu zikikata zile zinakata kwa muda, alafu baadaye inajirudisha tena.
Mm. Tena.
Kama unavyopiga shoti nyuma umeme hivi, basi ile inapiga shoti alafu baadaye inarudisha tena moto wake wa kawaida.
Mm. Wa kawaida.
Lakini pale tayari pashakuwa na tundu Manisefu. Basi Bunju akaingia pale akala bati.
Mm. Mm.
Kula bati, akaingia naye Buju.
Mm.
Akaingia ndani. Sasa kulikuwa na kitu kimoja kule ndani, kulikuwa na sensa.
Mm.
Sensa hizi.
Mm.
Unaona hata katika manini nyingine inawekwa ndani kama mule.
Mm.
Sensa ile, yani kwamba ukiingia ndani tu ile sensa inawasha alamu.
Alam.
Azizi Jaiga akaingia naye. Kuingia pale sasa watu wako juu ya dari sasa. Bwana inakuwaje humu ndani kuna sensa? Azizi Jaiga tafuta spika juu. Kabidi katafutwa spika, katafutwa spika, akapatikana spika ile. Ile spika ikakatwa waya mmoja, tap, ukakatwa ule waya.
Moko.
Umeshakata waya, nishakata, poa. Basi watu wakabonyeza dari ile tu ndani. Bwana, zisifike dakika 10. Zisifike dakika 10. Mimi huku nje nilikuwa nina foronya, unajua hii mito hii, ile foronya za kutia godoro zile.
Mm. Mm.
Nilikuwa nazo kama mbili nje huku. Basi nikawapa foronya moja, ile foronya moja nilivyowapa ile foronya moja nateremshwa chini, yule mmoja kule anatia vitu kwenye ile foronya ile foronya ikiwa, ai bwana hapo hapo inatosha.
Foni nyingine.
Huyo juu ya dari anavu, akitoa juu ya bati, yule aliyokuwa juu ya bati analeta huko ananiteremshia mimi. Mimi nje kule naichukua na napiga sundo. Mpa nyingine hivyo hivyo anakwenda na mambo ile kile kiduka ile Babu Sefu, yani tulimpiga karibia nusu viatu ile bronze kwenye shelf zote teremsha. Yani teremsha kote. Yani dakika 20 haikufika hiyo spidi. Natoka nje tunateremsha mizigo yetu, tunafunga, tunaondoka. Lakini tunavyoondoka sisi hatuendi mbali, ni ile ile Woodstock hiyo.
Naondoka.
Lakini Bunju yuko mbele, mimi hapa niko mbele nyuma ya Bunju, Jaega, tumebeba mizigo yetu. Sasa kila kenda tukitokeza kwenye kona tunaangalia huku na huku, hakuna gari ya security wala polisi, twavuka barabara mpaka tunaingia ndani kwetu hiyo Kent Street ndani.
Na kamera hizo hamna za mitaani.
Kamera ya Woodstock ilikuwa hamna kamera.
Hamna.
Kamera za Cape Town, na hapo ilikuwa kabla ya World Cup. Unajua kamera nyingi Cape Town zimeanza kuwekwa ilivyokuwa tayari World Cup inakuja, ndio zikawa zimesambazwa sana.
Kapo nakuja, okay. Mm.
Na hapo ilikuwa kabla ya World Cup. Basi beba lima mizigo yetu yote tukaingiza kule Kent Street. Lakini sasa si tuko mule Kent Street ndani ya ile nyumba ile, badilisha nguo nini, alafu si tukachukua vizigo vyote vikaenda juu ya dari.
Mm. Mm.
Na vingine kwa sababu ile nyumba ya ghorofa Maalim Seif ilikuwa aje juu, ilikuwa ina ghorofa ya mbao chini.
Mm.
Yaani humu kuna mbao.
Mm.
Sasa hizi mbao ziko partition mbili. Kuna mbao ya chini na mbao ya juu, kama pale juu ya dari pale kuna mbao ya chini na ya juu.
Mm. Ya juu. Mm.
Sasa kwa kule chumbani kwetu kule kuna mbao moja tumeitoa ndefu hivi kwa kunjana. Sasa vile vitu tunatia chini ya tumbukiza maviatu mule, mabazi, sijui mikanda nini, yani jaza kila kitu, ukafunga mule ukatulia.
Yote sio. Mm.
Lakini sasa tulivyofika kufanya hivyo vitu, kutulia kidogo, tunasikia wa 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 wa.
Mm. Mm.
Bunju akasema, wa tokeni nje tuangalie. Kutoka nje. Maana kila mtu katoka kivyake. Mimi kenda petrol station dukani nanunua sigara, au sio bwana? Mimi nimeenda kwenye supermarket pia nimekwenda kununua sigara, lakini naona ile Woodstock kwenda Salt River gari vya security hivi mejazana.
Kibao.
Sasa mimi utundu wangu nikenda kuna road ambayo moja kubwa iko Woodstock juu. Mimi nikenda mpaka kuna sehemu kuna choo cha public toilet hiyo.
Mm.
Alafu ukitoka hiyo public toilet unafuata barabara ya juu, unatembea mtaa wa kwanza, Inaanza saluni ya yule Kunjani ndio inafuata duka. Sasa mimi nikatokeza huku huku chooni, nikavuka ng'ambo ya barabara. Nakuta kule security tayari, gari kama tatu wametoa ngazi kabisa, wamepanda mpaka juu ya bati. Babu Sefu wanamulika, da, wanaona hapa ndo pamekatwa.
Wataangalia.
Wengine naona wanamulika kwa kwenye vioo vya yale maduka yale, ile duka wanamulika.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikarudi.
Mhm.
Basi baada ya vile mimi nikarudi zangu chini, nikamwambia wanae wakina Bunju kule washafika wenyewe kule. Ndio hao usikia mnasikia makelele, wameshafika, ambia tu washafika.
Mm.
Kaambia basi tulieni bwana, tuangalie asubuhi itakuwaje.
Mm.
Hiyo tunaamkia Jumapili hiyo.
Mm.
Kuamka asubuhi, nini kinachoendelea hapa? Bunju keshaamka asubuhi mapema kabla hatuja.